Among the social bees, stingless bees form an important group which is rich in species and in variation. Stingless bees, like the honeybees, attain the highest level of social evolution. They live in colonies and multiply through localized swarming. Stingless bees are increasingly becoming important alternate pollinators to the honeybees, especially in the wake of declining natural bee colonies due to habitat loss, due to excessive use of pesticides, diseases and pests. In stingless bees and honeybees, queens and workers are diverged in their morphology and specialized in their tasks. The bee species that we have in Kenya are mainly the Meliponula, which is characterized by a mass of involucrum separating the brood area from the pollen pots and honey pots. We have the Hypotrigona having a brood area in cluster form and separated from the pollen and honey pots. Stingless bee products include honey, which is highly medicinal, and wax or cerumen. Their biology is different from that of the honeybee. They have what is popularly known as provisioning and oviposition process, in short, POP. In Plebeia, many cells are constructed and provisioned simultaneously, and the brood cells, like in most stingless bees, are arranged in horizontal combs surrounded by several layers of waxy sheets known as involucrum, which provide insulation. Nests of most stingless bees occupy cavities which the bees find, such as hollow tree trunks, abandoned termite mounds, and also in the soil, which they may limit by walling off unused areas. Such walls are known as patumen plates. The nest entrances of most stingless bee species are different, hence a distinguishing character. For the Hypotrigona species, the entrance is funnel-shaped, whereas in the Meliponula species, it is oval in shape. Farmers are their own best teacher. This is well illustrated through demonstrations, as Mr. Stanley Imbusi Mukhaya demonstrates stingless bee domestication. While excavating the stingless bee nest, you mark the tunnel to reach the nest, which is usually underground, some as far as 15 feet. The ground is dug and the tunnel is followed. The nests of the stingless bees are usually characterized by patumen plates made from gums, resins, and other materials like mud. The purpose is to protect the entire nest structure from enemies and adverse weather conditions, including insulation. To expose the pollen and honey pots, the patumen plates are peeled off. The entire nest weighs about 3 kilograms, depending on the species. Honey is then harvested into a container manually. Here in Kenya and elsewhere, they could use syringes or a suction pump.
Yes, I've reached it.
Na tumeanza kumeza mate.
Eh? Hapa tutaonja. Hatutaenda bila asali. So, we have excavated it.
Our bees.
We have reached it.
Those are the pots.
Yes, these are the honey pots, and you have to struggle to reach to the brood. Hii ni wax seal all over.
Can you take the whole thing?
So it is about 3
3 kilos.
kilos, 3 to 4 kilos before harvesting.
So that's the honey.
So this is the honey. While excavating, make sure that this honey does not enter this brooder.
Will you leave some for the bees?
You shall leave some for the bees. You see, you will determine the position facing these honey pots. The way they are, you will understand if they face upwards. You harvest the one that is on top part. Eh? Why? It should not fall onto the brooder.
Mutindi.
This is the brooder box. Our hive, we set.
Saa hii sasa ni kusoma.
Okay.
We set after adjusting.
Mwalimu, ngoja kidogo.
Just
Where was it facing?
It's just facing the way it was.
Break so that you put the components separately.
No.
Yeah.
It also works.
You are very serious with it.
Go on the other side, yeah. Okay. And the bees.
They are the same. So they decide to pack pollen in one.
Inatakiwa itengenezwe ikiwa na clip.
Pollen is also medicinal.
Yeah, you better watch out. You know pollen depending on where it is picked. Ukikula mingi inaweza kukufa. Lakini medicinal yake ndio hiyo pia.
It is tight enough, but it is not enough for them. Because you have also to help them to have the wax. So this inataka ikae slightly, hii asali isirudi kwa brooders, isirudi kwa ile nyumba yake, ihakikishe imekaa slightly.
Ifungwe hapa iwae.
So this is the entrance.
Inclusive training entailing collaboration from various institutions like universities, government ministries, research institutions, and other interested partners is critical for skills and knowledge transfer. Here, Dr. Nyamasyo from the University of Nairobi stages a training to emphasize the essence of proper pesticide use and pollination. He is emphatic that proper environmental conservation is the only way to retain and conserve bees.
Katikati yako kutafuta kazi na umaskini, iko kitu kingine kinaharibika, kinaitwa mazingira, yaani environment inaharibika, na ikiharibika, naye chakula kinakwisha, maji yanaisha, miti inaisha. Moja mnaweza fanya hata ukiwa hauna job, hata ukiwa iko umaskini, hata ikiwa iko nini. Na hii ni ya ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki ni kitu iko rahisi sana, sababu ile kitu unahitaji ni mzinga moja tu na unaanza job. Mzinga mmoja ile kubwa, ile ya kawaida, kwa mwaka unaweza kukutolea asali kilo 30. One harvest kilo 30. Kwa bei yake kilo moja on the average, bila kutafutia pesa sana, inakuanga shilingi 200. Kwa hivyo mzinga moja inakupatia 6000 straight bila wasiwasi. Na soko iko kutoa hivi unauza. Wageni, hii group inaitwa Chundu Pollen Youth Group. Na hii Chundu Pollen Youth Group ni group moja ya group kama 10 ambazo mimi ninahusika nazo kujisaidia, kuwasaidia kupata mradi mmoja au mwingine.
Grace Asiko, an officer from the Ministry of Livestock Development, also talks on the special subject of pollination and bee biology, with emphasis on conservation. Ya, na kulingana na aina ya nyuki unapata shimo tofauti tofauti. Ingine inakaa kama funnel ya kuwekea mafuta taa. Zingine zinajenga nyumba ama zina seal hapo. Maana ukienda hapo zinaona kama wewe ni adui kabisa mkubwa. Sasa zote zinatoka karibu, zinaanza kujenga jenga hapa hii shimo. Ukikaa hapo dakika ama uende pahali urudi tena, unakuta hiyo shimo yote imefunikwa. Wanafunika na hiyo nta. Si mnajua nta? Hiyo gamu, sio? Inafunika haraka sana, ndio wengine wadudu wengine wasiingie, ama wale wadui kama sisi ambao tunasongea karibu. Asitaki intruders kabisa. Saa ingine zinakaa ndani kabisa, zinakawia, zinakataa kabisa kutoka. Unaweza fikiria zimetoroka, lakini weather ikiwa mzuri, majani ikianza kutokea, na hakuna adui wengi karibu. Sasa tusipopata nyuki zingine za kupollinate our crops, hatutapata matunda mzuri, hatutapata chakula kwa wingi. Lazima tutafute kitu gani ingine ambayo inaweza kupollinate ndio tupate chakula ya kutosha. Ndio tunatafuta na tumepata hii stingless bees, iko na hiyo umaarifa kama nyuki ya kawaida kupollinate, ndio matunda ikuwe mazuri, tamu sana na sura nzuri ambayo unaweza uza pahali popote. Na pia mnaweza pata uza, mpate asali, na pia itakuwa imekuwa na matunda kubwa na soko itapatikana na mtapata angalau fedha ya kutumia manyumbani. Na asali yake inaonekana kama dark kidogo, inaitwa ember. Zinachukua hiyo maji maji ile tamu sana kutoka kwa maua, zinachukua ndio zinapeleka kwa mzinga, sio? Alafu hiyo ndio wanatengeneza kuwa asali. Na hiyo sana sana nyuki ya kawaida inachukua ile wings yake, hiyo mabawa. Hiyo ni mabawa ikifanya hivi, ndio mnasikia ya basi, unasikia hiyo sauti ya si hivyo? Mbelewele is the pollen. Si mnajua mbelewele? Mahindi sana sana unatoa mbelewele, lakini sio asali. Mbelewele tu ya kufeed the group, watoto wake wachanga wachanga. Perennial colonies. Perennial colonies inasema ni zile zinakaa tu continuously. Zikiishia zingine zinasahana, zinaendelea. Ja, unatoa. Kwa hivyo unaweza kutoa continuously, lakini kidogo kidogo. Lakini kuna wakati wa kuvuna mavuno maalum. Si mnajua hiyo ambayo Innovations are critical for stingless beekeeping. Stanley Muhaya demonstrates this from his own innovative hives, which he has to keep updating from time to time.
Hiyo mzinga lazima mfungue muelewe kwa nini hii mzinga inakaa hivi na kwa nini huu mzinga hauwezi kusaidia huyo nyuki kukaa vizuri na kuishi vizuri na kutoa mazao. Mazao pia hutokana na jinsi mzinga umekaa, kwa sababu nyuki hukaa kwa mazingira mbalimbali. Jinsi unavyofikiria hizi nyuki zikae, kwanza lazima ujue tabia yake, uzijue zinahitaji nini na nini haziwezi kuhitaji, utambue maadui wake. Climate ya Western region hiyo ni mvua mingi, sasa sio joto sana, inaweza kujiweza yenyewe kufanya nini, kukaa tu. Na ya pili, lazima hii mbao iwe thick, isiwe nyembamba sana, iwe mzito kiasi. Ikiwa nyembamba itasumbua, kwa sababu ile joto ya ndani itakeuzwa keuzwa kila wakati, lakini ikiwa mzito haitakeuzwa. Utaiweka ikiwa tu hivi na ufunge, usijali. Lakini utahakikisha hiyo imeelekezwa upande wa juu. Ukishaweka hautahitaji kuizungusha ama kuitoa mahali ambapo iko. Meliponulas wanapenda hiyo shimo iwe wazi, ndipo wajue tunajenga kutoka wapi tunaelekea wapi. Lakini hiyo shimo isiwe tu shimo kubwa, kwa sababu ikiwa kubwa tutakuwa na ubaridi mingi, zitatoroka. Lazima iwe shimo kiasi. Sasa katika hali ya utafiti nimefuatilia na size ya shimo ni hii, ndio inaweza kuziweka. Kuna wakati unapotaka kuvuna Itakubidi uvune haraka kwa sababu tuko na adui wadogo sana ambao wataingia ule mzinga bila wewe kuwatambua wameingia, na utawafungia ndani. Sasa itabidi utoe haraka kwa muda wa dakika 5 hivi kabla wajasikia harufu ya ile asali na ufunge. Sasa itakubidi uvune nje ya mzinga. That is what we are working on. Sasa hapa kitu ya kwanza, hii mzinga utavuna asali na utatoa yote. Lazima uwache kiasi kwa sababu hiyo ni chakula ya hizo nyuki.
Kwa hivyo cattle dip, yaani pahali yote iko maji, iko sumu, maji chafu, unamaanisha nyuki unaziua. Kwa hivyo sio maji peke yake, but clean water, uncontaminated water is important. Mazingira, chafua maji, weka open dip, piga madawa huko mpaka nyuki zinakufa zote. Upenda mazingira mazuri sana. Huyo nyuki anaamka mapema, nyinyi mnalalanga. Anaamka on time. Wacha sisi tunaamka saa ingine hadi unasikia unajikokota unakaa. On time. Saa 1, saa 12:30 anaanza kuwa get ready. Get ready. Get ready. Wakiambiwa go, anaanza job. Nyuki 1000 kila moja kutembea kilomita 1000. Ikienda na kurudi total distance ndio ikusanye nini?
A kilo.
1 kilo. Nyuki 1000 kila moja ikitembea kilomita moja, kilomita 1000. Kwa hivyo hiyo ni a million kilometers distance. Na zinaenda speed. Na saa zingine zinapata accident, zinapata enemies kwa zinakufa. Lakini consistent anakuja na kuwekea na kusafishia. Na akileta ile mbaya inatupwa, wanajua kuna njia ya kutengeneza hiyo. Sasa unaona hiyo asali ni kitu iko maana sana. Tumetengenezewa asali kitu nzuri sana. Na nyuki umulipi. Tuweke mizinga namna hii. Nyuki tuweke mizinga zikuje chini kwa panda sunflower huko chini. Zipandishe hiyo sunflower, ikipandisha asali huko sunflower ikue na maji ndio haya. Unaona hiyo link? Yaani ukitaka hiyo mlima ikue mzuri, ni lazima na huku chini ukue mzuri, lazima nyuki
For effective training, it's important to involve government officers on the ground for sustainability of the newly introduced technology. Here we see Mr. Mulobi, an officer from Kibwezi, formerly Makueni, making useful comments on the subject at hand.
Kwa hiyo huko juu kuna hiyo shida. Kulikuwa mizinga, kulikuwa nyuki zamani, lakini siku hizi imeanza kupungua sana. Maana idadi ya kifo ya nyuki iko juu sana. Nakuta whole colony yote imekufa wakati imeenda harvesting. Au kuna tulijaribu kidogo tukaletea some groups, Langstroth Hives and also those KTBAH. Baada ya muda ambao haukuwa mrefu sana, idadi ya nyuki ikaanza kupungua. Nakuta colony imeingia kwa mzinga and after some time inaanza kwenda chini. Na swali ile au jawabu ile tulipata kwa hiyo shida tulipata ni kwa sababu ya horticultural crops farming. Hili jambo lingine kule kwa milima, japokuwa kuna miti na maua nyingi, wana huko hata kukiwa ukame kama vile wakati huu tuko, unakuta huko kuna, but as I had said, we can tap on that. Maybe policy can handle the other part of maybe safe use of pesticides and other chemicals for the horticultural crops, ile ambazo haitadhuru nyuki. We have an advantage, an opportunity to tap the evergreen flowering trees and also crops in the hills. Hii ufugaji wa stingless bee zinategemea sana au zinafanya vizuri kwa natural environmental conditions. Na kwa vile environment yetu huku unaona Uchomaji wa makaa imekuwa mingi, overgrazing imekuwa land degradation sana upande wa Kilome, sasa on the lower parts. Na lazima turudishe kile kimeharibika.
It is always wise to involve senior officers so that they can mainstream such activities in their work program for budget slots. Mr. Musyoki, DLPO of Makueni, gives his parting shots to the youth group. He reiterates the importance of conservation, not only of bees, but trees, soil, and vegetation for environmental sustainability.
Nyinyi mkiwa members, youth group, you are becoming parents. Some of you already are. You have a life to live. You have a livelihood to protect. Na your livelihood is influenced by this environment we are seeing. Ndio nitawahimiza mjaribu kwa makini kuelewa ile enterprise yenye unafanya na tuweze kuweka weka makini pale. Sawa sawa. So tunasema fanya ile kazi which best suits that environment and which best suits your conditions also za environment, hali ya mapato na kadhalika. Na hiyo ndio tunasema gharama ni kidogo, lakini mapato ni mengi. Kwa hivyo katika masomo yetu ya jana na leo, ile kitu ya maana ningetaka tututilie mkazo ni hiyo kwamba lazima tuangalie hali yetu ya environment na tuangalie ni nini tunaweza fanya pale kwa urahisi, tukapata mapato, tukapata chakula. Na ndizo hizo sasa vitu sasa. Tuseme beekeeping ni moja, tuseme ya pili this aloe vera, ya tatu matunda.
Tumeona kwamba tumelala siku mingi hii area na iko vitu mingi, na tunataka kusaidiwa hasa njia ya kimasomo, tupate wageni wakija watueleze, tupatie mawaidha mapya hivyo na hivyo. Kwa hivyo tukaona hiyo ndio nzuri. Kwa hivyo yangu ni kumshukuru Bwana Musyoki kwa hayo maneno mazuri alituletea. Asante sana.